Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21 na sura ya 22. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro katika mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Tunaendelea kusonga mbele na kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha kihistoria kinachoitwa kitabu cha Samueli. Tusali tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu, ni kwa wema wako na uaminifu wako tunapata nafasi ya kukutana hapa kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu uliye mwalimu ukae na sisi, tufunulie akili zetu zipate kuyaelewa na maandiko, ili Bwana tuendelee kujengwa kwa neno hili na tuendelee kutiwa muhuri wa uzima katika hekima yako. Neema yako isitupite Bwana, na upendo wako utuunganishe, ili Bwana neno hili lipate kuachilia msaada wa kipekee ndani yetu, katika jina la Yesu tuseme amen. Wapendwa, tunasonga mbele na kitabu hiki cha Samueli wa pili, ambapo siku ya leo tutasoma sura ya 21 na sura ya 22. Katika sura ya 21 tutasoma kwa habari ya njaa kubwa na kuuawa kwa jamaa zake Sauli. Njaa kubwa na kuuawa kwa jamaa zake Sauli. Pia tutasoma kwa habari ya mashujaa wa vita dhidi ya Wafilisti. Katika sura ya 22 ya kitabu hiki cha Samueli tutasoma kwa habari ya Zaburi ya Daudi. Tunajua wote vitabu vya Zaburi ni vya Daudi, lakini pia tutaona namna alivyoweka Zaburi katika sura hii ya 22. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa pili ile sura ya 21 na sura ya 22.
Mlango wa 21. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, na kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia. Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Na hao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayowatendea ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Yonathani mwana wa Sauli. Ila mfalme akawatwaa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyomzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholathi, akawatia mikononi mwa Wagibeoni. Nao wakawatundika mlimani mbele za Bwana, nao wakaangamia wote 7 pamoja. Wakauawa siku za mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shairi. Naye Rispa binti Aya akatwaa nguo ya magunia akajitandikia mwambani, tangu mwanzo wa mavuno hata waliponyeshewa mvua toka mbinguni. Wala hakuacha ndege wa angani kukaa juu yao mchana, wala wanyama wa mwitu usiku. Kisha akaambiwa Daudi hayo aliyoyafanya huyo Rispa binti Aya, suria wa Sauli. Akaenda Daudi akaitwaa mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe mikononi mwa watu wa Yabesh Gileadi, walioiba katika njia ya Bethshani, hapo Wafilisti walipowatungika katika siku hiyo waliomuua Sauli huko Gilboa. Naye akaileta toka huko hiyo mifupa ya Sauli na mifupa ya Yonathani mwanawe, nao wakaizoa mifupa yao waliotundikwa. Kisha wakaizika mifupa ya Sauli na Yonathani mwanawe katika nchi ya Benyamini, huko Zela, kaburini mwa Kishi babaye. Wakafanya yote aliyoyaamuru mfalme. Na baadaye Mungu aliiridhia hiyo nchi. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti. Naye Daudi akaishiwa na nguvu. Naye Ishi-Benobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Mbethlehemi alimuua Goliathi Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfumaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambapo kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole 6 katika kila mkono na vidole 6 katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Hao wanne walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Mlango wa 22. Basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomwokoa mikononi mwa adui zake zote na mkononi mwa Sauli. Akasema, Bwana ndiye jabali langu na ngome yangu na mwokozi wangu, naam wangu, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, mnara wangu na makimbilio yangu, Mwokozi wangu, waniokoa na jeuri. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam, nikamlalamikia Mungu wangu. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka, misingi ya mbingu ikasukasuka na kutikisika. Kwa sababu alikuwa na ghadhabu, kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake, ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, alionekana juu ya mabawa ya upepo. Akafanya giza hema zake za kumzunguka, makusanyiko ya maji, mawingu makuu ya mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake, makaa ya moto yakawashwa. Bwana alipiga radi toka mbinguni, naye aliye juu akaitoa sauti yake. Akapiga mishale, akawatawanya, umeme, naye akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya bahari, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa, kwa kukemea kwake Bwana, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwake. Alipeleka kutoka juu, akanishika, akanitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Maana hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, na kwa habari za amri zake sikuziacha. Nami nalikuwa mkamilifu kwake, nikajilinda na uovu wangu. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Na watu waonewao wewe utawaokoa, ila macho yako ni juu ya wenye kiburi uwadhili. Kwa kuwa wewe utaa yangu, Ee Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, hata mikono yangu iwaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafasi hatua zangu, wala miguu yangu haikuteleza. Nimewafuatia adui zangu na kuwaangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nami nimewakomesha na kuwapigapiga, wasiweze kusimama. Naam, wameanguka chini ya miguu yangu. Maana umenifunga mshipi wa nguvu kwa vita, umenitiisha chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, ili nikawakatilie mbali wanaonichukia. Walitazama, lakini hakuna wa kuokoa; walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Ndipo nikawaponda kama mavumbi ya nchi, nikawakanyaga kama matope ya njiani, nikawatawanya. Nawe umeniokoa na mashindano ya watu wengi, umenihifadhi niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua watanitumikia, wageni watanijia wakinyenyekea. Kwa kusikia tu habari zangu, mara watanitii. Wageni nao watatepetea, watatoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa mwamba wa wokovu wangu. Naam, Mungu anipatiaye kisasi na kuwatweza watu chini yangu, na kunileta nje nitoke kwa adui zangu. Naam, waniinua juu yao walioniinukia, waniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele.